Tanguliza mambo ambayo sio ya imani. Kwa mfano, kuna watu wengi wanatoa mafundisho, lakini mafundisho yetu unakuta yamejikita kwenye mambo ya ushirikina. Wafundishe watu kumjua Mungu, sio kujua ushirikina. Hiyo ndiyo imani. Hapa tukianza stori za ushirikina hapa tunaweza tukakesha. Unajua wachawi huo wanapaa kuanzia saa 8 usiku, kale ka upepo upepo kale kanao ndio muda wao wa kupaa vizuri. Unajua hawa wabibi wanaosalisali mara nyingi kanisani hawa ndio. Unajua hawa watu waliopata vyeo za mwingi kipindi hiki hawa ndio wachawi. Lakini je, unaijua imani? Tukisema salie na sadiki kiri imani, unayo kichwani? Sina. Lakini stori za uchawi zipo.